Februari 22 ilitokea ajali ya gari linalojulikana kama mwendo kasi kugongana na gari dogo. Chanzo cha ajali kikisadikika kuwa ni uzembe wa gari dogo aina ya Toyota alipoingilia barabara ya gari la mwendo kasi na kuweza kukutana nalo na kusababisha ajali ya watu kadhaa kuumia. Katika ile ajali, kama ulitazama picha pamoja na video, kuna mzee ambaye alikuwa anatembea na alivyokuwa anatembea alikutana direct na lile basi la mwendo kasi baada ya kupoteza njia na lilienda likamgongea kwenye ukuta moja kwa moja. Basi siku ya jana unaambiwa yule mzee alikuwa hajatambulika na familia yake, lakini kwa siku ya jana unaambiwa wanafamilia wameweza kumtambua na kwa sasa unaambiwa anaendelea vizuri na matibabu. Katika ile ajali yule mzee unaambiwa alipasuka kichwa pamoja na mguu na operation alifanyiwa ya mguu pamoja na kichwa, lakini kwa sasa unaambiwa hali yake inaendelea fresh na anaendelea na matibabu vizuri, na upande wa kumbukumbu kiasi fulani ameweza kurudisha kumbukumbu, ameweza kukumbuka majina yake pia na majina ya familia, lakini unaambiwa kumbukumbu sio zote mpaka sasa zilizoweza kurudi. Mke wake pamoja na ndugu zake wameweza kuongea kuwa yuko hospitalini na matibabu anayopata ni kwa ajili ya hiyo ajali aliyoweza kupata, lakini pia anatumia fedha za mfuko, sio fedha, hakuwa na bima wala hakuwa na mtu anayemsupport. Kwa pia wameweza kuiomba serikali iweze kuwasaidia matibabu yake pia na kuweza kujikimu kifedha. Ebana, kuendelea kupata habari zingine kama hizi trending story, pia matukio ya huku na kule ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Hakikisha tuna subscribe pia ili uweze kuendelea kuhabarika na habari mbalimbali. Pia usisahau kubonyeza notification. Lakini pia una maoni gani na pia habari zetu unazionaje na unatupata ukiwa unatokea wapi? Hakikisha kuwa unatujuza. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.